UKIZIONA ishara hizi 12, tambua unao upako wa kinabii. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ishara 12 ambazo ukiziona kwenye maisha yako, basi tambua unao upako wa kinabii. Kabla tujaendelea na somo letu la leo, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaziangalie ishara 12 ambazo ukiziona kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa unao upako wa kinabii. Ishara namba 1, kupokea ndoto au maono ya kinabii. Ukianza kujiona au ukiota ndoto na shangaa ndoto ile inatokea sawasawa na ulivyoiota, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe unao upako wa kinabii. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiota ndoto na ndoto zile wanazoziota wanashangaa ndoto zile zinatokea sawasawa na walivyoota. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa unao upako wa kinabii. Mungu anaweza akakufunulia vitu kwa njia ya maono, lakini pia Mungu anaweza akakuonyesha matukio kabla hayajatokea au kufichua ukweli uliofichwa kuhusu watu au mahali. Ukianza kuona au ukiona ishara ya namna hii kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe unao upako wa kinabii. Ukisoma kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 na mstari wa 7 imeandikwa, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Tunaanza kuona Mungu anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo Mungu anaweza akawa anakufunulia vitu kabla havijatokea kwa njia ya ndoto au kwa njia ya maono. Mungu anaweza akawa anakufunulia matukio. Ukianza kujiona wewe ni mtu ambaye labda ukiota ndoto na ndoto ile inatokea sawa sawa na ulivyoota, basi unatakiwa utambue hii unao upako wa kinabii. Kijiona ukiwa unajiona kila ndoto ambayo ukiiota unashangaa ndoto ile inatokea kama ulivyoota, basi ndo ishara hii inaonyesha kuwa wewe unao upako wa kinabii. Lakini ishara namba 2, unasikia mzigo mzito wa kuombea jambo kwa kina. Unakuwa ni mtu ambaye unakuwa unasikia moyoni mwako mzigo wa kuombea kitu. Mara nyingi unahisi mzigo mzito kuombea watu binafsi, viongozi au mataifa, au hata bila kuwajua kiubinafsi. Yaani wewe unakuwa unapata mzigo mzito sana kuombea watu. Yamkini hata watu hao unaweza kawa hauwajui, lakini unasikia mzigo mzito wa kuwaombea. Ukiona ishara hii kwenye maisha yako, unakuwa ni mtu mwenye mzigo mzito kwenye kuombea jambo fulani au kuombea watu. Unakuwa unasukuma, unasikia mzigo mzito sana kwenye kufanya maombi juu ya mtu fulani au juu ya taifa au juu ya viongozi, basi unatakiwa utambue ya kuwa unao upako wa kinabii. Lakini ishara namba 3 ambayo ukiona kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa unao upako wa kinabii. Ukiwaza kitu au kufikiria jambo linatokea. Yaani ukijiona ni mtu ambaye unakuwa ukiwaza jambo au ukilifikiria jambo, jambo lile linatokea sawasawa na ulivyoliwaza. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa una upako au una upako wa kinabii. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akawa anazungumza na wewe kupitia mawazo yako. Unaweza ukajikuta kuna muda unamfikiria mtu, ukimfikiria tu mtu unashangaa muda ule ule yule mtu anakupigia. Au ukiwaza juu ya eneo fulani unashangaa baada ya muda mfupi unasikia kuna tukio limetokea eneo hilo ambalo ulikuwa unaliwaza. Kwa hiyo ukiona ishara namna hii, basi unatakiwa utambue kuwa unao upako wa kinabii. Lakini ishara namba 4, watu wanavutwa kwako kwa ushauri. Kuanza kuona watu wanakuja kwako wakitafuta majibu ya maombi au uwazi, hasa wakati wa majanga, kwa sababu mara nyingi unaona kile wasichoweza kukiona. Kwa hiyo watu wanakuwa wanavutwa sana kwako, watu wanavutwa kuja kwako, watu wanapenda kuja kwako kwa sababu wewe ni mtu ambaye Mungu anaweza kana anakuwa anakutumia na kuonyesha vitu kabla havijatokea, Mungu anakuwa anakuonyesha. Lakini ishara namba 5 ambayo ukiona basi unatakiwa utambue unao upako wa kinabii. Unapitia vita kali, unapitia vita vya kiroho vikali kwa sababu ya kitu ulichokibeba. Unakuwa ni mtu ambaye unakuwa unapitia vita vya kiroho kwa sababu ya kitu ulichokibeba. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua, kitu ulichokibeba ndani mwako inakuwa ni tishio kwa maadui zako.
Kwa hiyo maadui lazima wakushambulie sana, kwa sababu unakuwa umebeba kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo pia unaweza ukakabiliwa na mashambulizi yasiyo ya kawaida, mashambulizi kwa njia ya ndoto, mashtaka ya uongo, upinzani usio wa kawaida. Unakutana na upinzani usio wa kawaida mpaka ukaona unaweza kuwa unajiuliza tatizo nini? Unakuwa unakutana na upinzani usio wa kawaida, mashambulizi yasiyo ya kawaida. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa unao upako wa kinabii. Lakini ishara namba 6 ambayo ukiona basi tambua unao upako wa kinabii. Unachukia sana uovu. Unakuwa ni mtu ambaye unachukia sana uovu. Ukiona kitu hakipo sawa, moyo wako unaumia sana. Yaani unakuwa ni mtu ambaye unachukia sana uovu. Hupendi uovu. Ukiona kitu hakiko sawa, yaani ukiona uovu unakuwa ni mtu wa kuumia sana ndani ya moyo wako. Unakuwa ni mtu ambaye unajisikia vibaya ukiona uovu. Kwa hiyo ukiona ishara hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa unao upako wa kinabii. Lakini ishara namba 7, mara nyingi unahisi kutoeleweka au kutengwa. Unakuwa ni mtu ambaye unakuwa unahisi kutokueleweka, unahisi kutengwa, unakuwa unahisi watu wanakutenga. Ukiona ishara hii basi unatakiwa utambue kuwa unao upako wa kinabii. Mara nyingi unakuwa unahisi kutoeleweka, unakuwa unahisi watu wanakutenga na vitu kama hivyo. Lakini ishara namba 8, roho yako inatamani zaidi kukutana na Mungu. Unakuwa na shauku kubwa ya kuwa katika uwepo wa Mungu muda wote. Yaani unakuwa ni mtu ambaye unapenda sana kuwa katika uwepo wa Mungu. Unapenda sana kukaa katika uwepo wa Mungu. Unakuwa ni mtu ambaye unapenda sana kuwa karibu na Mungu. Unakuwa ni mtu ambaye unapenda muda wako utumie kwa Mungu. Kwa hiyo unakuwa unatamani, unakuwa una shauku kubwa sana ya kuwa katika uwepo wa Mungu. Hii ni ishara ambayo ukijiona ni mtu ambaye unapenda sana kuwa katika uwepo wa Mungu. Yaani mara nyingi unapenda muda wako utumie ukiwa katika uwepo wa Mungu. Basi unatakiwa utambue ishara hii inaonyesha kuwa unao upako wa kinabii. Lakini ishara namba 9, huwezi kukaa kimya Mungu akikusemesha. Uko tayari kuzungumza au kukaripia jambo hata kama litakugharimu. Unakuwa ni mtu ambaye yani huwezi kukaa kimya Mungu akikusemesha jambo. Unakuwa uko tayari kukaripia jambo hata kama jambo hilo litakugharimu. Unakuwa ni mtu ambaye uko tayari. Yaani huwezi kukaa kimya Mungu akikusemesha. Unakuwa unasikia ndani mwako kuna fukuto kubwa sana na yaani unakuwa huwezi kukaa kimya Mungu akikusemesha jambo. Uko tayari kulisema jambo hilo hata kama litakugharimu. Lakini ishara namba 10 ambayo ukiiona kwenye maisha yako, basi tambua unao upako wa kinabii. Mara nyingi uko mbele ya muda. Siku zote manabii ni watu ambao wako mbele ya muda. Unazungumza mambo ambayo wengine bado hawaelewi, kwa sababu manabii mara nyingi husikia na kuona kile kitakachokuja kabla hakijatokea, na jambo hili linaweza likasababisha kukataliwa au kutuhumiwa kabisa. Wewe unakuwa ni mtu ambaye uko mbele ya muda, unaweza kuwa unavizungumza vitu kabla havijatokea, na jambo hili linaweza likapelekea watu wakakutuhumu, lakini pia jambo hili linaweza likapelekea watu wakakukataa, wakakuona ni mtu ambaye hufai. Kwa hiyo kwa sababu siku zote nabii ni mtu ambaye anakuwa yuko mbele ya muda, anaweza kukiona kitu kabla hakijatokea, lakini yeye akawa amekiona kitu kile, anakuwa ameshakiona kuna jambo fulani litatokea. Kwa hiyo ukijiona ishara hii unakuta manabii ni watu ambao wanaweza kuzungumza tukio ambalo litatokea kabla halijatokea, kaanza kulitamka, na jambo hili linaweza likasababisha mtu huyo akatuhumiwa. Lakini ishara 11 ambayo inaonyesha kuwa una upako wa kinabii, mara nyingi unahisi sawasawa na mtu anavyohisi. Mfano, umekutana na mtu ambaye anasumbuliwa na maumivu ya kichwa au tumbo. Kwa hiyo ukikutana na yule mtu na wewe unashangaa unaanza kuhisi maumivu sawasawa na yeye anavyohisi. Kama anaumwa kichwa na unashangaa ghafla muda huo kichwa chako kinaanza kuuma. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unakuwa unahisi sawasawa na mtu uliyekutana naye. Mungu anaruhusu kuhisi kile ambacho mtu mwingine anakipitia ili uweze kuomba au kuzungumza katika maisha yake, kuzungumza naye katika maisha yake. Lakini pia ishara namba 12, Mungu kufunulia vitu vya siri ambavyo hujaambiwa na mtu yeyote. Unashangaa Mungu anakuonyesha vitu vya siri ambavyo hujaambiwa na mtu yeyote, lakini Mungu anakufunulia. Ukisoma Biblia utaona Yesu Kristo alikuwa ana uwezo wa kujua mtu anawaza nini. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 5 na mstari wa 22 imeandikwa, na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Manake pia mtu ambaye ana upako wa kinabii ni mtu ambaye anakuwa ana uwezo wa kufunuliwa vitu vya siri hata kabla ambavyo hajaambiwa na mtu yote. Anaweza akafunuliwa, anaweza akafunuliwa jina la mtu, anaweza akafunuliwa ugonjwa wa mtu ambao mtu huyo hata hajamwambia. Kwa hiyo ni watu ambao wanakuwa wana uwezo wa kufunuliwa vitu vya siri ambavyo hajaambiwa na mtu yeyote. Hizi ni ishara 12, zipo nyingi, lakini kwa leo Nimeona nikupe ishara hizi 12. Tafadhali kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media ili uendelee kujifunza zaidi. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.